Kuzishinda ni wafuate maadui zangu, utaweka kwa mikono yangu ama ni mimi nitaweka kwa mikono yao. Bwana Yesu asifiwe. So before ujiengage kwa vita vya kiroho, tafadhali muulize Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kumuuliza Mungu ni kupitia kwenye maombi na kusoma neno. Then you want the vita. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona kuna watu wengine wakianza vita vya kiroho, wao wanapigwa. Na kuna wengi ambao tumeanza nao wakapigwa pigwa. Hata na mimi siku moja niligongwa. Especially nikiwa kwa maombi ya muda mrefu sana huwa nagongwa. Sasa unacheka. Watu wanagongwa wanalala chini. Siku nyingine niliamka asubuhi ni kama nimepigwa mwili mzima. Kama ni mama angekuwa mnono kunishinda ningekuwa nasema labda amenikanyaga vizuri. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli mwili mifupa, kila mahali, kichwa, miguu. Yaani vita vilikuwa vikali. Wakati huo tumekuwa na maombi marefu sana. Bwana Yesu asifiwe. So tutaangalia Numbers 23:23 please. Alafu mwenye kuandika ataandika John 10:10. Hii ni mambo ambayo unaangalia andiko limesema aje. Wacha nikufafanulie katika John 10:10. Kwenye maombi unaliweka namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema mwivi haji isipokuwa kuiba, kuua na kuharibu. Bali mimi nilikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele tele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapoingia katika maombi ya mwivi haji ila kuiba, kuua na kuharibu, unaangalia ni vitu gani ambavyo shetani anaweza iba kwa maisha yako. Wengine ni ndoa, wengine ni kazi, wengine ni amani, wengine ni furaha, wengine ni tumaini, wengine ni mambo ya mashamba, mafanikio, destiny yako yote. Kwa hivyo unasema kila project yoyote ambayo shetani ameweka juu ya maisha yangu ili iweze kuiba mafanikio yangu, ninaikandamiza kwa jina la Yesu Kristo. Maana Yesu Kristo amekuja kuleta njia niwe na uzima tele tele, na ninatangaza afya yangu haitaibwa na shetani, ndoa yangu haitaibwa na shetani, biashara yangu haitaibwa na shetani. Ninakataa kila roho ya wizi kutoka kwa shetani. Si imesema mwizi? Sasa acha kutumia mbinu zingine. Haleluya. Sasa basi
Hesabu 23:23. Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli.
hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli.
Sasa habari za Yakobo
Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa.
na Israeli zitasemwa. Ni mambo gani aliyoyatenda Mungu?
Ni mambo gani aliyoyatenda Mungu? Ndio maana wanaambia watu kitu chenye Wakristo wateule walipewa, watu wengine wa mataifa walishindwa kujua. Ndio maana wanaulizanga, kwani hao watu wakana nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Because tumegundua siri ya kwamba wako wachawi katika nchi tunayoishi. Bwana Yesu asifiwe. Kunao waganga katika hii dunia, kuna wafalme wa giza, kuna waabudu sanamu, kuna devil worshiper, kuna Freemason, kuna Illuminati, kuna wafunga majini, na kuna watu ambao wao wanaenda kwa mizimu kwa ajili ya kutafuta nguvu za kuishi. Vile vile kuna watu kwa familia yenu kila siku usiku wanaenda kukonsulti maroho ya makaburini. Haleluya. Lakini Bwana amesema katika Isaya 28 ya kwamba wazo lenu la kwenda kukonsulti majini wa maroho ya makaburi litabatilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unasimama unaweza kudeclare ya kwamba roho ya uchawi inaweza kuwa imetumwa ili kutesa maisha yangu. I stand by the word of the Holy Spirit. Ninaikamata mateka, ninaivunja vunja kwa jina la Yesu Kristo, na kila pando la uchawi lililowekwa kwa shamba letu, kila pando la uganga lililowekwa kwa familia yetu ninaling'oa, maana neno limesema ya kwamba kila panda asilolipanda Bwana Mungu ni lazima ling'olewe. Na msiku wa leo ninang'oa uchawi, ninang'oa uganga, yani vitu za kiroho vinang'olewa kiroho. Haleluya. Mimi nimeshangaa kuna manabii wametokea wanasema Mungu amewatuma. Reduce volume. Wanasema Mungu amewatuma, sasa wanang'oa vitu kwa manyumba za watu. Umeshaona hata manguo za manabii wameshakuja kwenu? Sio uliwaleta, hata wakukuja kwa boma yenu, walikuja kwa labda kwa hiyo jirani. Umeshaona? Wakumbe hapo walikuja kwenu. Hakuna vile unaweza hepa, alafu tukisema kwa jirani unasema walikuja tu kwenu, hakuna kwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na hata wengine mumeenda huko wakaambia, unajua nimeona umerogwa, wanaleta vitambaa za white. Alafu wanaleta sijui ati na nini, sijui masabuni, sijui nini. Alafu ati sijui wanafanya hivi, wanafunika besheni, sasa wanafanya hivi.
Si tunaangalia siri. Bwana Yesu asifiwe. Siri, Bwana Yesu apewe sifa. Wanaanza kumwagia vitu hapo, vitu hapo, vitu hapo, wanakuambia ati oh, sijui hizi ndio zimekuroga, sijui ati walikuwa wamekufunga. Nilikuuliza swali. Kama hizi vitu ni vya kiroho na vimekuwa manifested kimwili, then hasa hata hakuna haja ya kwenda kutafuta kazi, wavute tu kampuni itoke huko kiroho kuja hapa alafu ingie ndani ufanye kazi. Kwa nini wanashindwa kwa hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wanashindwa hiyo? Hata vitu vingine tutafute. Hata hii tunatafuta kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tafadhali uwe mtu makini. Neno huwa linafasiriwa kwa njia tofauti. Neno kama especially mambo ya vita vya kiroho, neno limesema hakutakuwa na uganga juu ya Israeli wala uchawi juu ya Yakobo. Na kwa sababu hakutakuwepo, hapo chini wamesema kwamba sasa watu wata